Atuambie nini hasa ambacho kimepelekea wao kupoteza. Kocha, dalili mbaya zilionekana kwa maana ya kwamba Fountain walifika kama mara tatu kukutana na mlinda mlango Beno Kakolanya, akawa kwenye kiwango bora na kuokoa, lakini namna ile ile mnakuja kuruhusu magoli mawili. Nini hasa hakikuwa sawa hii leo?
Bon, ukiangalia nani kufatana na namna tunacheza, okay, Fountain Gate alikuwa anatumia manani ma contre attaque, alitumia ma contre attaque yake vizuri. Bon, problem ilikuwa ni nini? Problem ilikuwa wakati timu inashambulia, unaona tunawalazimisha kushambulia kwa timu yote ito kusikue mkato wa kushambulia, wanaenda wa midfield mbali, wa beki mbali, okay? Na kwa hiyo wakati tuna nani tunashambulia, kuna watu walikuwa wanachelewa kwa kuweza kusogea kusudi tukapoteza ile mpira, si wote tukue block ikuwe fasi moja kwa gisi ile contre attaque isifanyike, na ile maspace ile ndio ilitupatia shida wakati tunashambulia tukapoteza mpira, ile contre attaque inakuwa nani. Bon, mpira ni kufunga magoli, okay? Tunapata penalty. Wakati unapata penalty unakosa penalty, haikupita hata dakika moja mbili, ile ile mpira wenyewe unakosa penalty, unaanza unapoteza, wanaenda kukuadhibu, okay? Na nafasi nyingine, goli ya pili mnaona gisi ilikuwa, oh, bon, ile kikosa ya kinadamu siwezi kulaumu mchezaji, sababu mchezaji wakati anatafuta kurudisha mpira yeye awaze kama kuna striker pembeni ya nani, okay? Akukamata information ya kusema ni mupe mtu fulani mpira, alikeuka analeta ule mpira, na wakati analeta ile mpira ikakuwa nini? Ikakuwa shida kwa central back, alikuwa mbali, striker akakamata, wakaenda kufunga. Ile ni makosa ya kinadamu, donc siwezi kumlaumu sababu inatokea hata kwa wachezaji wakubwa ile kosa, na mpira ni mwenye kufaa kosa zaidi unaadhibu.
Mmepoteza mechi mbili mfululizo za ufunguzi wa ligi, imewashtua kidogo.
Bo, hauwezi kusema kama mechi mbili tena mechi mbili ya nyumbani, okay? Mechi mbili ya nyumbani iko kitu kenyewe unapoteza pointi 6, unasikia? Nyumbani hauwezi kupoteza pointi 6 kwa muda moja tu, unasikia? Bon, ila kufatana na gisi naona team gisi tuko na nani na cheza ni tu vitu kidogo kidogo tu, sababu ukiangalia we mwenyewe ulikuwa hapa mechi iliyopita uliona magoli mbili tunafungwa. Bon, na leo hivi hivi, na leo ni hivi hivi, tuma vitu kidogo tu kenye kiko na tuazibu ba, na ile hainipatie wasiwasi sana, sababu hata kama unakosa pointi 3 uangalie nalicheza aje, nalifanya aje, okay, nalishambulia. Ukiangalia hapa kumwisho kipindi ya pili, na sisi tunashambulia zaidi meila tunashambulia kwa bila nani precision, uhakika wa pass, uhakika wa kushoot, na ile inakuwa nani, inakuwa kitu kenyewe tunapaswa kuifanyia kazi, na haiwezi kunipatia wasiwasi sana sababu namna tunacheza haikupatie mkiswahili ni nguvu kidogo, haikupatie nani woga sana, sababu kunakosea kitu kidogo tu, tunafungwa kwa makosa ya kinadamu kila mara, donc ile inakuwa ndio shida sasa, na ila hainipatie woga sana.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Naam, hapo kocha Mwinyi Zahera alikuwa akimalizia kusema makosa ya kinadamu, anamaanisha makosa ya binadamu. Kiswahili ni lugha ambayo amejifunzia hapa kwetu. Naungana na Mohamed Muya, kocha kwa upande wa Fountain Gate. Mwalimu, mchezo wa kwanza mlivyocheza, namna ambavyo mlikuwa mmepoa, mkupewa nafasi kubwa sana, lakini kabla ya haya magoli mawili ambayo umeyapata ulionyesha kwamba kuna kitu mnakihitaji kwenye mchezo wa leo. Kipi hasa ulikiona kwa Namungo na umekwenda kutengeneza nafasi nyingi za hatari na mbili zimekuwa magoli?
Awali yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyojalia mpaka sasa hivi tuko hapa tumesimama na ushindi huu tuliopata kwa siku ya leo. Kikubwa naweza nikasema nilizungumza tangu hapa awali kwamba tulicheza mechi na Simba, ilikuwa ni mechi yetu ya kwanza. Wachezaji kuna makosa waliyafanya. Pengine wengine kwa sababu ndo mara ya kwanza kucheza ligi kuu, ile pressure hatukuwalaumu sana. Makosa waliyofanya tumechukua zile video za Simba tukaenda kuangalia. Kulikuwa na vitu vitatu wakati tunaondoka hapa tunakwenda Dar es Salaam, niliwaambia speed of execution, reaction speed na pia communication. Hivi vitu vilishindikana pale, na ile kelele ya kiwanjani, hata mimi mwenyewe nilikuwa kuwakumbusha, nakosa nafasi ya kuwakumbusha, sauti haifiki.
Lakini pressure ile ndio ilipelekea wakalose, lakini tulijipanga vizuri jinsi gani tuta approach Simba. Kwa hiyo Namungo tulicheza nao katika pre-season, tuliwaona walitufunga goli moja, lakini tuliwaona jinsi walivyo. Ni timu nzuri na wana uwezo mkubwa sana, tunawaheshimu, lakini kutokana na kwamba tulikuwa tunahitaji matokeo, sisi tulijaribu kuangalia ile video tuliocheza nao, tulikosea wapi, wakoje, wana kitu gani, sehemu gani. Kwa hiyo weakness ambazo zimejitokeza kwao tulienda kuzitumia hizo. Kwa hiyo game plan yetu ilibadilika kutokana na timu tunayocheza nayo.
Naam, nilikuuliza mwanzo hapa kuhusu kutokuwepo kwa mabadiliko kwenye eneo lako la ulinzi licha ya kuruhusu magoli 4. Ukaniambia ni vitu vya kuelekezana. Bila shaka wameelewa kile ambacho uliwaelekeza, leo mnapata clean sheet.
Ni vitu vya kuelekezana vile vile, naweza nikasema huwezi jua pale katika kikosi kuna watu wengine labda wako ndo yani kuna first 11 lakini bado kuna mikwaju iko pembeni haijaingia bado. Sasa makosa yaliyofanyika ilikuwa hatuna option, yani kwamba ni lazima tuwaelekeze wale wale walipo na waweze. Baada ya mechi ya Simba tulifanya mazoezi Dar es Salaam siku ya kwanza, siku ya pili tukafanyia sana drill yale makosa ya kwenye defense, na wenyewe wanafahamu wachezaji. Baada ya kuweka vizuri, na jana hata usiku tulikuja hapa tukakazia yale makosa kwenye defense, ingawa mpaka leo bado yanaonekana makosa bado yapo, na tunaendelea kuyafanyia kazi zaidi. Vijana wasikivu, nashukuru wanaopendana, hata wale walikopo nje hawajapata nafasi ya kucheza, lakini wanawaboost wenzao motisha kama hivyo. Kwa hiyo na imani kwamba wapenzi wa Fountain watakwenda kupata kitu kikubwa zaidi tutakapokuwa tumejumuika na wale wengine pia.